Mimi kwa majina naitwa Haima Eto Konki. Huyu ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu, ni mzaliwa wa mwisho katika familia ya watoto wanane. Kwa kweli tukio hili tunaiachia serikali ifanye kazi yake, kwa sababu tungependa jambo hili liwe wazi ili iwe fundisho kwa familia na maeneo mengine lisitokee tena. Pamoja na kuwa serikali imetoa ushirikiano, halmashauri wilaya ya Babati pamoja na ofisi ya elimu imetoa msaada kwetu, tumepokea kiasi cha ng'ombe moja pamoja na michele tumepokea kwa kweli. Tunawashukuru sana. Yohana alikuwa ni mtoto mjasiriamali. Ukiangalia hii migomba iliyoko kana kwamba mashina mengi yeye amepanda kwa mikono yake, na alikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo, pamoja na kuwa alikuwa yuko shule lakini akijishughulisha na masuala mengine madogo ya uzalishaji na kuwasaidia wazazi wake. Katika watoto wanane yeye ni mtoto wa mwisho. Amezaliwa 2006 mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 18. Hana tabia hiyo hapa nyumbani kabisa, na tunaamini hamna tabia hiyo ni haikuwahi kutokea, na tunaamini mtoto wetu hajachukua chochote. Na labda kwa sababu tu ni familia inaonekana ya kimaskini, labda ndio maana ametendewa tukio hili. Sisi tuna wasiwasi sana kwa sababu anaonekana ni familia ya kimaskini. Wale wenye uwezo pale darasani wameamua kumsingizia, kwa sababu taarifa za kipolisi sisi mpaka sasa hivi tunasikia tu hatuna. Jana kwenye vyombo vya habari kuna taarifa tunaiona, sijui ni tunaambiwa ni nini tablet, lakini sisi kama familia hatujaambiwa ni kitu gani mpaka sasa, kwamba amechukua nini mpaka sasa. Mganga, sisi tunaamini kwanza tunailaumu uongozi wa shule pamoja na bodi, kwa sababu shule ina mlinzi, shule ina uongozi, shule ina matron, ina patron. Tukio hilo limefanyika usiku. Sasa sidhani kama tukio linaweza kufanyika usiku na wengine wasisikie. Kwa hiyo tunachukulia, tunaona kabisa kuna uzembe uliotokea shuleni. Na ili isitokee, naomba uongozi wa juu ngazi ufuatilie. Na sisi tunaamini haki itatendeka endapo misingi itafuatwa kisheria. Hatuna nafasi ya kukaa na kulisikiliza kwa sasa, kwa sababu sisi tuna majonzi. Serikali kwanza ibaini waliofanya tukio. Mpaka sasa hivi serikali haijatoa tamko rasmi waliobaini ni nani na nani. Endapo serikali itabaini wenye tukio, waliofanya tukio ni fulani na fulani, hapo ndipo na sisi tutaisikiliza serikali ifuate mikondo yake, sheria zifuate mikondo yake.
Jina naitwa Karani Naamo. Hapa niko kwenye majonzi makubwa sana kwa kuondokewa na kijana wetu mpendwa. Hapa mimi ni kwa mjomba. Kwa kweli kila kitu ni ahadi ya Mungu. Sintasema zaidi, nasema hii ni ahadi ya Mungu alivyomwandikia. Yote tumshukuru Mungu. Mimi kwa kweli ni kijana huyu anasoma na binti wangu yuko form 4 pale Kashi. Navyomsikia story yake ni mzuri, ni kijana ana kichwa safi, ni maendeleo yake ni mazuri, lakini tokeo lao, chanzo chao sitakuwa nimeelewa vizuri. Mimi kwa pale shuleni nasema mlinzi ule wa darasani pale, ile shule ni bweni, kuna mlinzi analinda pale. Naona mlinzi hakututendea haki, kwa sababu tukio linatokea mpaka mtu anapelekwa kiwanjani huko, mlinzi alikuwa wapi? Kero yangu mimi ni kwa mlinzi, sio kwa wao walimu. Walimu wamemaliza kazi yao mchana, wako kwao. Ndio.
Ya ndugu Konki kutoka Gedma, tuna mkono wa pole, tunawapa pole ndugu zetu kutoka kuondokewa na mtoto mpendwa. Tuliposikia tumeumia. Jamani, mkoa wa Manyara, tuache ukatili ambaye inayeumiza sana watu. Wamama jamani, tusimame. Wamama, watoto wanaisha. Kwanza hao waganga, mtu ni ustazi anapeleka mambo ya ushirikina kuwashawishi watoto kama wale. Angewasii na kuambia neno la Mungu, unaona watoto wale hawangefanya matukio makubwa namna ile. Jamani wamama, tuwape pole watoto wetu kwanza, tuwape maadili mazuri, tumtangulize Mungu. Jioni mtoto unapoenda kulala asali, hata roho tu ya huruma imwendee. Wale watoto wangekuwa na maadili Ya kuwa na roho ya huruma, kumpiga fimbo moja mbili, roho ya Mungu ingewagusa. Watoto huruma imekuwa ndogo, watoto wamepandikizwa sumu kali, watoto wa mama tunakuwa washirikina mpaka tunawafundisha watoto wetu wanayesoma. Jamani, angalia sasa hivi watoto wengi wako mahabusu. Haya, mtihani wa form 4 umefika, mtoto hafanyi mtihani. Jamani, taifa la Mungu, Mungu atutangulie na awape pole.
Jina langu ninaitwa Ibrahim Mbogo, nipo kwa niaba ya afisa elimu wa mkoa wa Manyara, lakini sio kwa niaba ya afisa elimu wa mkoa wa Manyara peke yake, hata mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa wamenipa maelekezo nije hapa. Awali ya yote, naomba nitoe pole sana kwa wafiwa. Poleni sana wafiwa wote, poleni sana ndugu jamaa na marafiki kwa ujumla wake. Niseme tu kwamba kwa umati huu mnaouona ni ishara tosha kabisa kwamba hili tukio sio la kawaida, limegusa kila mtu. Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa, Mheshimiwa RC amepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba huu, na ni masikitiko makubwa kulingana na nature ya tukio lenyewe, lakini pia waliotenda hilo tukio kapokea kwa masikitiko makubwa sana. Kijana wetu Konki, hakuna anayejua kesho angekuwa nani. Hakuna. Tumezima ndoto zake. Kidato cha nne. Inasikitisha. Ninyi nyote ni mashahidi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa maelekezo. Katoa maelekezo kwa katibu tawala wa mkoa, lakini pia ametoa maelekezo kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba yeyote aliyehusika na hili tukio apatikane na hatua za kisheria zichukuliwe. Nadhani taarifa mnazo, wako ambao tayari wameshakamatwa, lakini bado taratibu zinaendelea. Na mkuu wa mkoa ameyapata haya akiwa nje ya mkoa na ametoa maelekezo akiwa nje ya mkoa kuonyesha ni namna gani ameguswa na hili tukio ambalo sio jema, sio kwa wanakashi tu, sio kwa mkoa wa Manyara tu, ni kwa taifa zima.
Ndugu waombolezaji na wananchi wote wa kata ya Kashi, kwa niaba ya Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, yeye yuko ziara mkoa wa Shinyanga. Nafikiri kwenye vyombo vya habari mmeona kuna tukio kubwa kule limetokea la watu wamefunikwa na mgodi. Ilikuwa shiriki kwenye mazishi haya lakini ameshindwa. Sasa mimi kama sehemu yake, naitwa Mohamed Issa, ni mteule wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani na yeye ni mteule wa nafasi ya ubunge. Ameniomba nimwakilishe salamu zake hizi za rambirambi, vile vile salamu za yeye kama naibu waziri wa mambo ya ndani. Ametoa maelekezo kwa jeshi la polisi, hakuna mtu ambaye aliyohusika kwenye swala hili ataachwa kutiwa mikononi mwa serikali. Kwa hiyo sisi tuwe watulivu kama wananchi, serikali iko kazini.
Hakuna aliyehusika ataachika, iwe kwa namna yoyote atapatikana, kwa sababu serikali ina mkono mrefu, hata ujifiche wapi. Haya ni maelekezo ya naibu wetu waziri wa mambo ya ndani, kwa sababu yeye ndio jeshi la polisi, ndio majeshi mengine yote yanayohusika na zimamoto nini na uokoaji, ndio yeye anayesimamia. Kwa niaba yake sisi Wanakashi na jamii yote inayozunguka eneo hili na maeneo mengine, wananchi tusiwe tunachukua sheria mkononi, kwa sababu unaweza ukahukumu bila kujua unachohukumu. Huyo unayemhukumu amehusika kwenye suala hilo au hakuhusika. Lakini la pili ambalo mimi kama mwananchi na kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, ni mtendaji nilikuwa katibu kata na kwa sasa nimeteuliwa na chama kuwa mgombea udiwani, mimi niombe serikali, huko tunaye mwakilishi wa mkuu wa mkoa hapa, kwa kweli hawa walimu au waganga ambao wanaopiga ramli chonganishi, niombe serikali iwapitie upya kuangalia vibali vyao. Je, wanakidhi kuwa waganga? Wanakidhi kutoa hiyo huduma ambayo inaweza ikaleta madhara makubwa kama haya? Kwa sababu watoto wale wasingepewa elimu hiyo ya kuambukizwa, tukio baya kama hili lisingetokea hili. Kama angewakemea huyo mganga akawakataza, au angetumia busara ya kuwapa maneno ambayo wangemwacha mwenzao, hili lisingetokea. Kwa hiyo mimi kwa haya machache niseme kwamba nimewasilisha salamu za Daniel Baran Sillo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, lakini yeye tuko naye, ndio maana mimi nimesimama kama sehemu yake, kama kiunganishi kutoka kwa wananchi kwenda kwenye jimbo. Niseme Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake la Bwana lihimidiwe. Jamani, kwa pamoja tuko kwenye nyumba hii ya msiba, tutaendelea kuungana mpaka dakika za mwisho. Familia ya mzee Konki.